Kiukweli kakaangu, kwenye hili yani sihitaji nikuangushe na kuahidi ninaenda kuongea naye, yani nitaenda kufanya kila aina ambacho nitakiweza, yani ili mradi tu ndoa yangu isinianguke. Sawa kakaangu, na kuahidi kwenye hili.
Sawa, mimi nikupongeze kwa hilo, lakini pia si vibaya ukienda kufanya jambo linaotetea moyo wako kwa haki, pia mshirikishe Mungu.
Nashukuru kakaangu,
Haina shida.
nitajitahidi kufanya kadri ya uwezo wangu.
Jitahidi ufanye kadri uwezavyo, maliza jambo hilo.
Hodi. Ngilini. Ngilini. Roma. Vipi?
Poa, vipi ndugu?
Kama kawaida naona mlango uko wazi tu, nikaamini kwamba labda utakuwa ndani.
Ah, nimetoka chooni kaka.
Sio shwari kabisa. Yaani hapa nimetoka ukweni, Mariam sijamkuta. Na mbaya zaidi hata mama mkwe mwenyewe hajui wapi alipo. Hafahamu chochote kwenye hili.
Ndugu yangu, ilishakuwa tatizo sasa. Sasa basi wewe nenda nyumbani, alafu mimi nitakutafuta tutazungumza vizuri.
Kweli brother,
Kweli kabisa kaka.
mimi naomba iwe hivyo.
Sawa.
Mwanangu, nimekuita hapa. Maana hapa alikuja shemeji yako Roma. Inavyoonekana huko kwake huko na mkeo kuna matatizo. Dada yako. Sijui kafanya nini, kuna nini sijui. Lakini maongezi yake tu alivyokuja kuongea na mimi hapa, lakini kunaonekana kabisa kule kuna shida na haipo nyumbani. Kila nikimtazama kwenye sura yake alikuwa anajaribu kunificha nisijue kinachoendelea. Lakini mimi nimegundua kuna kitu ananificha. Sasa mimi nimekuita hapa ili tushauriane au tujadiliane. Umtafute tafute huko vibandani wapi. Yaani inaonekana kabisa nyumbani dada yako hayupo. Ujaribu kuulizia ulizia huko kwa marafiki zake, kwenye vikundi vikundi vyake, kwa watu tofauti tofauti, ili ujue alipo.
Kama watu wengine wanafanya utoto sana. Huo utoto. Sababu watu mmeoana, ndio muda wa kutengeneza familia. Haya, mnaanza kugombana gombana ili iweje sasa?
Utoto tena mwanangu? Eh?
Huo utoto, huo utoto. Watu wazima wanataka wamekubaliana kuoana, sasa wanaanza kutusumbua fujo za nini sasa?
Usiseme hivi babangu. Unajua wewe hujaoa, una mke ndio maana unasema hivi. Subiri na wewe utakapopata mke wako. Haya wanayopitia wao na wewe utayapitia wao. Na hamna ambaye anayekuwa si na mke au na mume akakosa kupitia changamoto kama hizi. Yaani ni kawaida tu kwenye ndoa. Ndugu wenyewe wanagombana. Kwa mke na mume, familia mnazaa mpaka mnajukuu. Yaani haya yote lazima muyapitie. Mnasimama wima, maisha yanafanyaje? Yanaendelea.
Na hizi shida zote hizi, mtoto wako. Mtoto wako unamjua kika zake. Yaani lazima atakuwa yeye ndo kaanzia chokochoko. Mtoto wako yani lazima Akutana na mtu ambaye sio mvumilivu, wameamua kukimbizana. Ila mtoto wako kaka zake unazijua, lazima atakuwa yeye ndio chanzo cha yote.
Sasa utanisaidia au utasema mwanangu ndo mwenye shida ndio uweze kunisaidia? Naomba uende ukamtafute. Mimi sina hata amani, sina hata raha. Mpaka nikishamuona ndo nitajua shida nini. Naomba uende ukamtafute. Habari si za mwanao kafanyaje kafanyaje, yule ni ndugu yako. Hata likimpata kubwa limpate dogo, tunahangaika mimi na wewe. Hakuna kuhangaika. Toka nenda kamtafute. Si umenielewa?
Ukweli usemwe, ila sema tu kumtafuta, mimi nitajaribu kumtafuta, lakini ukweli usemwe, mtoto wako ndo mwenye heka heka. Sema si sawa sawa. Mimi hapa nitajaribu kumwangalia kwa marafiki zake, nitajaribu kumwangalia sehemu zote anazokuaga kuaga, tutampata tu, tutampata yule mtu mzima. Unaweza kukuta kuna sehemu tu yupo, lakini kwa hivyo utampata. Basi sawa, hapa ngoja nianze kwanza kumcheki kule ukina nanga
Nitashukuru baba. Ah, sawa.
kule. Basi sawa
Ah, sawa. Basi uniletee majibu kwa haraka. Sawa.
sawa. Nafikiri mtoto mdogo yule yupo, tusema tu ndio hivyo, unaweza kukuta tu yupo sehemu.
Fanya.
Haya bibi, wewe kulikoni? Naona mumeo karudi tena. Na jana mmetoka vizuri. Karudi hapa, oh shemeji, mimi bwana naomba umwite mdogo wako. Niombe msamaha, nimempiga. Mmepigana tena?
Unajua mume wangu mimi ana matatizo sana. Hizo hofu hizo za mara kwa mara anazozipata ndo zinamfanya anakuja hapa kila siku, kwa sababu mimi hajanikosea chochote, mimi mwenyewe ndo chanzo cha yeye kunipiga. Kwa hiyo kilichotokea, yeye amenipiga kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Alikuwa anaongea na mimi naongea, mwisho wa siku ndo ikatokea akanipiga dada. Yeye alikuwa anaongea na mimi nilikuwa naongea, mwisho wa siku akapandwa na hasira ndo akanipiga. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida katika ndoa. Siwezi mimi nikasema eti ninatoka huko dadangu na kuja hapa eti nakuja kukupa kesi mume wangu mimi amenipiga kwa tatizo ambalo nimelisababisha mimi mwenyewe. Kweli dada?
Mdogo wangu, mume wako anakupenda. Yaani kosa unalifanya wewe, alafu yeye anataka mimi nimuombe msamaha kwako wewe. Mimi sijawahi kuyaona. Vizuri sana kama unaheshimu mdogo wangu, safi sana. Kwanza nikupe hongera yako.
Hamna dada, hivyo mimi naamini ni vitu vya kawaida tu katika ndoa, kukoseana, kupigana, kubishana bishana, ni vitu ambavyo vipo, ukizingatia mimi ni mkewe. Kwa hiyo ninapokosea muda wowote ni ruksa kwake mimi kuniadhibu au kunionya. Sijaona mimi alipokosea dadangu, ndio maana nakwambia kwa hakuna tatizo lolote.
Ndoa inataka uvumilivu. Sawa mdogo wangu, kuwa na subira kwenye ndoa yako, mpende mume wako kwa sababu mume wako anaonekana kabisa anakupenda. Lakini pia sikuumizi sana mdogo wangu, nakupenda.
Sawa.
Kama kuna changamoto nyingine zozote unaweza kuniambia nikakusaidia. So unakubali tu hapa unaitikia dada sawa, kumbe huko anakusumbua, anakunyanyasa, anakupiga. Kama sitaki mdogo wangu uone. Naumia, damu yangu wewe. Yake zidi niambie, utajua nakusaidiaje ndugu. Maana ndoa za sasa hivi mdogo wangu, malika yenu. Mwanamke kukubali kosa, hapa nimekosea mume wangu. Mimi sijawahi kuona. Kwanza nashangaa, yaani umenifanyia bonge la surprise, sikutegemea kama ungeongea maneno makubwa kama hayo. Sasa hivi kidogo lakini mdogo wangu umekuja na umesema ukweli wako kwamba wewe ndio mwenye makosa. Sasa mimi hapa nakuonya kama dada yako. Acha hizo tabia. Ukiona hivi nikifanya mume wangu nitamkosea, acha. Kaja shemeji yangu ndo ananipa kesi, yo mwite jamani, mdogo wako niombe msamaha. Nikasema kwa kweli nilikasirika, sikufichi. Nimempa ya kumpa, lakini baadaye nikasema jamani, shemeji yangu anampenda mdogo wangu. Sio kama hivi.
Yaani mtu anakuja kabisa anasema niombee msamaha. Mdogo wangu tulia, ndoa kama hizo sasa hivi hamna. Adimu. Shemeji yangu anakupenda mdogo wangu. Mwambie basi asiwe na hofu shemeji yangu. Jamani, hofu za nini? Unajua mpaka ananipa wasiwasi. Eh? Unajua kwa nini sasa hivi ndoa nyingi zina changamoto? Na ndio maana watu hawakai kwenye ndoa. Ndoa zinawashinda kwa changamoto kama hizi ndogo ndogo. Kidogo nyumbani, kidogo nyumbani. Lakini mdogo wangu leo umeongea kitu kikubwa, umenifurahisha. Hongera sana.
Asante dadangu.
Haya, niambie mishemishe zinaendaje?
Mama.
Karibu.
Asante za saizi.
Salama za kwako.
Salama. Nimesikia sifa zako mbalimbali kutoka kwa watu tofauti tofauti. Nimeambiwa kwamba wewe ni mpiga picha mzuri tena mzuri sana. Nilikuwa nahitaji unipige picha, lakini sio leo na wala sio hapa. Nilikuwa nahitaji nipige picha kesho mchana nyumbani kwangu.
Lakini bei zake unazifahamu?
Okay, niambie inakuwa ni shilingi ngapi?
Kila picha moja hapa kwangu napiga shilingi 5,000, lakini nje na hapa napiga kila picha moja shilingi 10,000. Sasa je, unaweza ukaafodi hizo gharama?
Na kuhusu usafiri ni juu yako.
Mbona kitu kidogo sana kwangu. So naomba tu usiniangushe, kesho nikupate mchana, sawa?
Asante.
Naweza nikapata namba zako?
Yeah.
Kuwa na maana yake kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Moyo unatoka jasho, chozi linanikabiri, ona leo yangu posho, penzi kwangu piripiri. Mungu ana maana yake kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Oh, kumbe shupara shupaza thamani yangu, oh, kitu kilichoniponza undani wangu, oh, penzi lanigaragaza e Mola wangu, oh, hebu nionyeshe mwangaza na nuru yangu,